Bon, CENI iko nafanya kazi yake, sisi hatuenee kuingia mkazi ya CENI. Sisi tuko kadiri wa candidat wagombezi, tuna postule na tunaongolea majibu. CENI inabidi anachukua wakati yake, wakati atamaliza atatuelezea kusema ni siku fulani. Alituelezea sema ni le 3. Le 3 ikapita, alipata magumu fulani, kulikuwa bali baribia, bali walikuwa na mzozo, ni bale alitaya manjina bantu 82. Serikali inapaswa kupata waskari wengi wa kutoa hela nyingi mu mambo inaangalia waskari, mambo ya kuuza vifaa vyenye kuombanisha navyo vita, kupiga navyo vita, kwani vita tuko nayo haina vita ya mchezo ya kuneglige, ni vita iko mkubwa kabisa. Ni vita tuko napigana na watu wenye tunaona na macho na wengine hatuone na macho. Tunapigana na manchi ya kigeni, tunapigana na ile makampuni kubwa yenyewe iko na fanya biashara mkupitia maneno ya vita. Alors sisi tunapasha na shiku kuchukua mipango mikubwa ya kusema hii vita tuyanzie kwenye unatoka, njoo tutaishimamisha. Kama tuko paka benye kushimama beko mo defensive beko natufuata, tutashutuka ti tunafika na Mkishasa banabeba mkini yote. Ili tufanye sasa plan ya kusema tuanzie vita kwenye inatoka, maana yake Mkigali. Tuanzie vita kwa Kigali na tuko naenda na kuya pole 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 pole, tuone fashi tutashimamia na hii vita. Njoo ile tunajua kusema gouvernement inajipikanisha sana, kwani zamani mashiko ya zamani ilikuwa tu ni kidogo banachukua Goma, kidogo banachukua Goma. Tunaona quand même resistance.